Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Tunaendelea kuzingatia kwenye Surat Hud na tumefika kwenye aya ya 21. Ndio hapo ambapo tumemalizia aya ya 21. Tunaanza leo kwenye aya ngapi? Aya 22 ndipo ambapo tunaanzia aya 22 mpaka sawa. Kumbuka hapo mpaka aya ngapi? Aya 22 mpaka aya 101. Hapa tunakuta visa vya mitume. Muhimu kukumbuka hiyo. Sawa, kuanzia aya 22 mpaka kwenda aya 100 na ngapi tumesema? 101. Hapa wametajwa mitume mbalimbali katika kaumu zao waliopita, na ndio panakuja umuhimu ile ambayo tunazungumza siku zote. Tunaenda moja kwa moja leo kwa sababu leo pana vitu vingi sana tunataka tujaribu kuvitizama. Hatuje katika utangulizi ule wa kawaida. Pana umuhimu katika aya hizi kabla hatujaingia kujaribu kutizama kila kisa cha mtume. Pa umuhimu wa mwanzo ndio ule ambao tunasema sote wa kusoma tarehe. Sawa? Yani hapa ndo tunapata sasa, leo ndo tunapata mifano rasmi siku zote ambayo tunasema tarehe ndio muhimu, basi leo hapa ndo inatupambanukia katika aya hizi. Tunasema 21 mpaka 101 takriban. Kuna umuhimu gani kusoma tarehe? Hilo ndio swali letu la mwanzo. Kwanza, tarehe ndio inakusanya au historia ndio inakusanya turathi ya umma, ile tunu ya umma, vitu muhimu katika vinakusanywa kwa nini? Kwenye mirathi ya umma inakusanywa kwenye tarehe. Sawa. Na vile vile ni kipimo cha nafasi au na hadhara, tunasema na thakafa ya watu. Yaani kipimo nafasi ya ustaarabu wa watu na thakafa yao unaipima kwenye nini? Kwenye historia yao. Kutaka kujua wao watu fulani, basi tizama historia yao, wako vipi katika historia yao, wako madhubuti, imehifadhiwa, anaifahamu. Hapa ndo utapata kujua umuhimu wa nini, umuhimu wa tarehe. Tarehe, historia ni yenye kukusanya kumbukumbu za watu, za umma. Na sisi hapa tunazungumza umma wetu wa Kiislamu, Vile vile ndio inatuonyesha maisha ya watu wetu wote kuanzia nani? Kwa umma wetu wa Kiislamu kuanzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inarejea tarehe yetu sisi sasa, inarejea mpaka huko tukifuatia silsila Hiyo ni nukta muhimu tumezungumza hapa. Tarehe yetu sinarejea mpaka kwa Adam. Tena kwa Adam pia inaendelea. Kwa hivyo inaendelea msele. Sikuandika nukta lakini wewe ndio ulionichokoza. Lakini inarejea mpaka kwa nani? Kwa? Baada ya Adam inakwenda kwa nani? Adam sio mwanzo. Inakwenda kwa nani baada ya kutoka kwa Adam? Kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sardi yetu
Kabla kuumbwa Adam mwenyewe.
kabla kuumbwa mwenyewe. Si tumeona hapo kabla kuumbwa Adam mwenyewe. Sasa si lele, si tumetoka sisi hapa mpaka tumerudi kwa mtume. Amsele na Suleiman wameturejesha kwa nani? Kwa Adam. Kwa Adam tunarudi tunakwenda mbele zaidi. Sawa. Sasa unaona, kwa hivyo kama wewe maana unapokuwa umejifunza Qur'ani, mfano umejifunza kusoma Qur'ani na nini, utarejea kwa shekhe wako, na shekhe wako alisoma kwa shekhe mwingine, shekhe mwingine utaenda kwa nani? Kwa shekhe mwingine. Ndio unasema ile ndio silsila, Daraja zinakwenda.
Daraja kwa daraja.
Silsila tunaita za kusoma. Ukifika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam unakwenda kwa nani?
Masahaba.
Kwa Mtume bwana, ushafika umerudi mpaka masaba ushapiga. Unakwenda Qur'ani jamaa. Ukifika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam ina maana unarudi kwa Jibril. Kwa sababu Jibril ndio alomsomesha nani? Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na Jibril akapewa na nani?
Allah.
Kwa sababu unafikiri tumeona ile silsila yetu Kwa hivyo silsila yetu sisi ni kubwa. Tunapozungumza historia katika Uislamu ni kubwa. Haimaliziki pahala fulani. La, silsila yetu inakwenda mpaka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala si ndio aliyotueleza yote hayo. Mfano ya Adam kubwa, Adam tumeambiwa na nani? Tumesimuliwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hatujasimuliwa na watu waliopita hapa katikati na Adam hapa. Tumesimuliwa na Allah. Kwa hivyo msimulizi wetu mkubwa wa tarehe ni nani? Kwa hivyo ina maana tarehe ya Uislamu kwa mtazamo huo ni tarehe iliyokuwa kubwa na authenticity yake ni hali ya kubwa kabisa. Ule uhakika wake uko nini? Hauna shaka ndani yake, kwa sababu usimulii na watu tu ovyo ovyo. Watu mpaka tunafika kwake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana hivi visa tunavyosema sisi, hivi visa havijasimuliwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam wala watu waliokuwa hapo katikati. Unapozungumziwa visa vya mitume, tarehe ya mitume katika Qur'ani, hii inatokana na nani? Na mwenye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndio maana tunajivuna sasa kwamba tarehe yetu ndio tarehe, historia yetu ndio historia yenye uhakika iliyokuwa madhubuti kuliko historia nyingine yote, kwa sababu imesimuliwa na yeye Allah mwenye Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni miji tunakusimulia. Ndio anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, naqusu alaika. Sasa sio ni miji ambayo sisi ndio tunakusimulia habari za haki. Tumepata basi hapo. Kwa hapo wewe unakuwa huna shaka. Ndio maana watu hawezi, sisi hatufuati vitabu vya Mayahudi na Nasara katika kutafuta taarifa zetu. Tunaweza tukaangalia tukaona kicho kiko sawa basi, lakini hatuna nini? Hatuna ulazima kwamba si lazima tufuate vitabu vyao. Na unapokwenda ukajaribu kufuata zaidi katika vitabu vyao, basi utapotoka. Kwa sababu unaweza ukakuta nini ndani yake? Ukakuta uongo, ukakuta shari chungu nzima.
Chakachuaji.
Umeshachakachuliwa tayari vitabu. Nafikiri tumepata nukta. Sawa. Vile vile tarehe kwetu sisi kusoma tarehe tunaona kwamba ni inatuonyesha jana yetu inayosimamia nini jana? Jana inayosimamia leo, na ndio inatuonyesha mustakabali wetu, kesho yetu iko vipi. Sawa. Na mtu bila ya jana atakuwa hana nini? Hana leo wala hana kesho. Sawa. Ndio maana tunasema siku zote historia, tarehe ni jana. Sawa. Ukiuliza historia ni nini, mwambie historia ni jana. Kwa sababu kila kilichopita jana kishakuwa nini? Kishakuwa historia. Au sio? Katika kila kitu. Jana nilikula papai, unasimulia leo. Unatupa tu taarifa kama jana ulikula nini?
Papai. Mwingine anaweza kuuliza kwa hivyo au sivyo? Tena hapa ndo mchambuzi. Jana story yake yote kaja akatupa nini? Kaja kutupa papai tu. Mwingine atakuuliza kwa nini alisema sasa jana alikula papai? Sasa hapa ndio unakuta nini? Hapa ndio nafasi ya wachambuzi katika jana. Ah, kumbe alikula papai, papai la faida kubwa. No, sisi tuhimize kupanda mapapai. Tumepata. Je, hapana muhimu hapo. Sasa wale wachambuzi watu wengine ndio wao wanaweza mwingine kala tunda baya. Tuposimuliwa kisa cha Mariam alipotikisa mtende, ukhudhi ilayki bijizi nakhla tusakita alayki rutaba jania fakuli washrabi waqari aina. Tikisa mtende utakuangushia nini tende? Ratabu utakula. Utaona vipi katika ile kawaida? Basi tende kata Allah anatuambia atikise mtende. Anamwambia akakaa chini akala toka la tende. Lakini akasema mwenyewe wahuzi ilaiki. Sawa, hapo umepata nini hapo? Tarehe, lakini nimekupa mambo chungu nzima, faida tele tele katika kutikisa mtende, kuangusha ratabu, katika kwa nini ratabu sio tende tu kavu, tena ratabu mbichi. Sawa. Halafu mtende mzito, mwanamke mjamzito. Au kukupeleka katika mambo mengi. Historia, lakini imekupeleka kwani jamaa? Kwenye fawaidi nyingi. Sawa. Tende tu peke yake, peke ratabu peke yake unachambua unakuta kila nini. Sasa hiyo ndio faida ya nini jamaa? Ndio historia kwetu sisi katika Uislamu. Ni chombo cha kupata uzoefu ndio waliopita. Sawa, historia, tarehe ni chombo cha kupata uzoefu wa watu waliopita. Tunaposoma historia ndio maana utaona mbele katika vyanzo vya kupata historia vile vile ni kumbukumbu. Sawa? Kumbukumbu vile vile. Kama kusoma sira mfano na kumbukumbu vile vile. Mfano kwa leo kuna kumbukumbu mbalimbali za watu waliopita zimewekwa katika makumbusho tunasema kule, au nyaraka. Sasa zile zinakupa nini? Uzoefu wa watu waliopita katika jambo fulani pengine unalitaka. Unataka katika masala ya vita, unakwenda kusoma siyari ya maghazi au nini ghazawat, au katika jihad, fiqh jihad, unaenda kusoma na watu vipi wanapigana jihad. Utapata nini hapo? Utapata uzoefu watu wamepigana vipi. Ndio maana tunaona katika dunia vita vyote vinavyopiganwa katika dunia jana vinawekwa wapi? Vinadawiniwa, vinawekwa makumbusho na vinawekwa na nyaraka zake, kama nyaraka zinawekwa wapi? Na nyaraka, au sio? Watu unakwenda kusoma na unatoka na vitu vipya katika fani ya vita. Kwa sababu hiyo tumesema vita vyenyewe ni nini? Amesema ni fani, eh? Vita vyenyewe ni fani. Vita si kuwa na silaha tu ukaenda ukapigana. Au vita ni silaha tu. Taaluma. Kwa leo ni sayansi. Sawa. Kwa sababu elimu ni sayansi ndio inaitwa. Sawa. Kwa Kiarabu sayansi maana yake ni elimu. Sawa. Na Kiswahili sayansi ni elimu maana yake. Sawa. Kwa hivyo unapata wapi maarifa? Vitu vyote tunavyoviona hivyo watu wanapigana, ukivitafuta utakuta watu wamesoma njia zilizotumika kabla wakaweka zao. Sawa. Kwa hivyo Qur'ani inatupa habari za umma zilizopita Ili tupate kujua vipi watu wamefanya na sisi nini tufanye. Ndio maana tukasema mwanzo pale, tilka alqura naqusu alayka min ambaiha, aka hiyo ni miji iliyopita, tunakupa habari zake. Waliwajia rusulum bilbayinati, laqad ja'atum rusulum bilbayinati fama kanu liyuminu bima kadhabu min qablu. Kwa hivyo wao wengine hawakuwa watu wa kuamini kwa sababu ya kukadhibisha kwao wale ambao wamepita, au sio? Kadhalika yatba'u Allahu ala qulubil kafir, na hivyo Allah Subhanahu wa ta'ala ndio anavotia mihuri katika nyoyo za nini wa kafir, kwamba hao hawaamini hata kwa sababu ni watu wa uongo. Kwa hapa amekuelezea nini? Amekuelezea visa vile tilka alqura, hiyo ni miji iliyokuwa imepita. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa ta'ala anakupa habari za miji iliyofanya nini, miji iliyopita kwa ajili yako wewe leo. Sasa wewe angalia kuanzia Adam kuja nani, Nuhu na wengine, mpaka karne ngapi mpaka leo umepewa taarifa zake zote wewe nazo. Ndio maana watu wengine unapozisoma unaona kama za jana. Sawa, unaposoma hasa ukisoma yani Qur'ani, visa vile vya mitume vilivyopita, kama vile utaona kama hao watu jana tu au miaka 20 30 iliyopita. Unaposoma Musa na Firaun utasema kama Musa kaja baada ya nani? Muhammad kaja baada ya Musa. Basi kweli katika kisa ndani ya Qur'an unapokisoma utasema kwamba wewe Musa kaja baada ya kuondoka Musa ndo kaja, kumbe pale pana nani hapa? Mitume chungu nzima hapa kama tumesoma. Sawa. Isa kaja ndo kaja baada ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala hakuchukua nafasi zaidi kama alivyokuwa nani? Kama Isa, kama Musa alayhi salam. Kwa kutazama. Sawa. Kwa hivyo tazama ule uhusiano mkubwa. Kwa Allah anatupa taarifa za miji. Wa kullan naqusu alayka min anba'i rusul. Basi sisi ndio kama hivi ndio tunavyokupa wewe habari, tunakusimulia habari za mitume waliopita kabla yako. Ma nuthabbiti bihi nini? Fuadaka. Lengo upate kwa madhubuti, uwe imara katika kifua chako. Sawa. Kwa hivyo hiyo faida hapa tuzame kwanza faida, tazame ujumla kwa nini tunasoma tarehe. Lakini katika faida moja tunajipata katika hiyo kwamba kumbe unaposoma historia, unaposoma tarehe ya mambo, unapata kutulia nafsi yako. Kama ulikuwa umeteswa na watu wako wanafanya kazi, unajua una nini? Unajua kumbe walopita wamefanya nini? Wamepata mateso kuliko hayo. Au sivyo? Unapata kujua. Ndio maana mwenyewe mtu wakikutesa watoto wako unaambia nini? Wakikutesa watoto wako kila ukiwaambia wasikii, unaweza kutoka kauli ukaambia nini? Sio mbaya, lakini unaambia vipi wakati mwingine? Kutesa? Kwa nini umwambia kutesa kwa zamu?
Wao baadaye.
Umepata wapi ile wewe? Kutesa kwa zamu. Hatufahamu. Kapata wapi? Kapata wapi kwamba kutesa kwa zamu? Sawa. Au tunasema tunaposema kutesa, nani kakwambia kutesa kwa zamu? Kwa sababu historia ndio ilivyokuambia. Sawa, kwa sababu wewe jana umetesa. Mimi kumbe na wewe kwa hivyo pale umejifunza kutoka nini? Kutoka katika uzoefu, katika historia ya mambo. Ndio maana ukasema vile. Ingekuwa hakuna historia kama vile, usingesema kutesa kwa zamu. Kwa hivyo naambia jamaa haya, kutesa kwa zamu. Sawa. Na Allah anafahamisha vile katika aya nyingine surat Yusuf, lakad kana fi qasasihim ibratun li ulil albab. Katika visa vya mitume watu waliopita, Allah Subhanahu wa ta'ala anasema kwamba ni ibratun, ni mafunzo kwa wale wenye kuzingatia, wenye akili. Sawa. Kwa hivyo pale pale tunakuta kwamba visa vya mitume au watu waliopita vinatakiwa viwe ni somo kwa watu wenye akili. Sawa, kwa watu wenye akili. Je, kuna haja ya kusoma tarehe?
Kuna haja, bila shaka iko haja kubwa kujua watu kabla Uislamu na waliokuja baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sawa, au kuja mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Una haja kwa sababu unataka kujua watu kabla Uislamu wameishi vipi, na wale baada ya kuja Mtume sallallahu alaihi wasallam watu wako vipi, sawa. Mfano kwa sasa hivi sisi tuna haja ya kujua tarehe, kwa sababu tuna haja ya kujua, mfano sasa hivi kuna madhehebu chungu nzima yamezuka, au sio? Kwa sababu kila ukisoma tarehe unapata kujua ya matapo haya yamezuka vipi. Mfano unapoona unaposoma tarehe mfano ya madhahebu mbalimbali, firaqi hizi vile vile zinakupa kwa nini zimezuka, kwa sababu gani na malengo gani nyingine zimezuka, au sio? Unapata kujua. Sawa. Fikhi hizi kwa nini kumezuka fikhi kwa Shafi, Maliki, nani mbalimbali, unapata wewe kufahamu. Sawa. Kufahamu na kuna nao vizuri, na sio kujenga taasubu bado. Hapo katika inakuja sasa katika vipi kufaidika na nini na tarehe. Watu wengine watu katika kufaidika na tarehe ni kujengea misimamo mikali. Sawa. Na hii sio ibra katika tarehe. Kufaidika wewe kutengeneza uzuri mbele, sio kufanya nini? Kutengeneza taasubu katika masala. Haja katika dawa inahitajika kusoma tarehe, kujua mashujaa wa dawa vipi walikuwa, sawa, vipi wamesimama, wamesimamisha watu, wamesimamia dini vizuri. Na wewe leo unajifunza nini kutoka kwao? Bwana dawa lazima asome tarehe ya watu. Utakulingania vipi kwa usijue watu waliopita walipata shida vipi, waliteswa katika masala gani, sawa, ili na wao ujiweke tayari. Sawa, msimamo wao ilikuwa lazima. Kisiasa, kujua mwenendo wa umma, mahusiano yake na wengine upande wa kisiasa. Katika Uislamu kama ni dola, unahitajia kujua alaka dolia vipi ipo katika Uislamu, vipi mahusiano baina ya Uislamu na wengine, sawa. Utakuwa ujue vipi tawala zimesimama, tawala za Kiislamu vipi zilifika pahala zikaporomoka vile vile. Au tuhitaji kufahamu hivyo. Uongozi katika Uislamu na marahili zake, daraja zilizopita uongozi katika Uislamu, sira za watawala wa Kiislamu na mchango yao katika kusimamisha dini, waweze kujua. Kwa hivyo Muislamu havuki kwamba asisome nini tarehe, hawezekani kabisa. Na ukikuta mtu anasema usisome tarehe bwana, historia mambo yameandikwa na watu tu, jua huyo mtu ana mambo ya kale, jua huyo ana mushkila.
Mambo ya kale
Ishaigawa Qur'an.
Shagawa Qurani, umesema sulusi nzima inazungumza nini? Inazungumza tarehe. Sasa shagawa Qurani. Hapa panakuwa kikwazo, hawezi dini itakuwa haiendi kwa sababu atazingatia kitu kimoja tu. Ndio pale tunapokuja baadaye tukagawa dini. Kwa kuna wasomi hao special wao wanajiita kwamba watu wa masuala ya kiimani na special ya masuala ya kitu fulani. Kwa hivyo tunakwenda dini kwa mujibu wa nini? Fikra, mgawanyo huo, vigawanyo hivyo.
katika matawi
Sasa dini inakuwa haiendi mbele. Kuna moja taasisi mtazamo wetu sisi hatuzungumzi dini, hatuzungumzi dini na siasa. Kuzungumza watu vitu hivi, misingi hii tu mingine. Mwingine sasa yote sisi tunazungumzia nini? Kulea nafsi tu, imani tu. Mfano tunasema si tauhidi tu. Sawa, tutaona kukusanya ma books za tauhidi, mashallah unaweza kukusanya upo pale pale. Mwingine anasema amezungumza upande wa siasa tu katika Uislamu. Upande wa imani tauhidi anafanya nini? Anauacha kando. Nini kinachotokezea? Ina maana nyinyi hamwezi kukusanyika katika jambo moja kwa sababu hamna kalima moja katika mtazamo wenu. Sawa. Kwa hivyo hapo patapoingia masuala Muhimu ya kuzingatia, mtakosekana. Na hapo mnaweza kushambuliana wenyewe kwa wenyewe. Anayekwenda katika siasa akamshambulia huyu anaharibu dini. Anayekwenda katika tauhid peke yake akamwona huyu anaharibu dini. Nafikiri tumefahamiana. Kumbe ilikuwa vipi?
One organ.
Aiwa, one organ, vitu vyote vile vikusanyike pahala pamoja, fanye kazi pamoja. Ukisema wewe unafundisha watu unafikia ya sala tu daima, kwa sababu watu hawajui sala. Lini utamaliza kusomesha watu fikia sala peke yake? Humalizi, kwa sababu akimaliza wanakuja watu wengine nini? Watakuja kwa watu wengine wapya. Kwa hiyo utabaki pale pale. Ukisema mimi nasomesha fiki zakaa tu basi, fiki sala utapata. Mimi nasomesha fiki siasa tu katika Uislamu. Watu wa imani utaipata hapo. So tumefahamu jamaa. Sasa ndio tunasema hii ndio Uislamu. Unataka Uislamu yote kama ilivyokuwa Uislamu umekuja kamili, basi vile vile unatakiwa vile vile uende hivyo hivyo katika ukamilifu wake. Hapo utapata kujua sira za watu watawala wa Kiislamu na mchango yao. Sawa. Faida za kusoma tarehe. Utakuta mengine yanarejea yale tunazungumza, eh? Anaweza akaja mengine mule mule. Kunufaika na kuzingatia matukio ya kitarehe, kufaidika na khibra au uzoefu za waliopita na kupata kigezo. Ndio wao tumesema ile lakad kana lakum fi nani
Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun
uswatun hasana. Sawa. Kwa hivyo ni kigezo kikubwa kutoka kwetu kwa nani? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile mitume waliopita ni kigezo, tunachukua ibra kwa wao. Kufahamu suna za Allah katika maisha. Hapo katika tarehe unafahamu kumbe katika suna ya Allah katika maisha kwamba waovu wanachukuliwa kwa sababu ya uovu wao, wataangamia kwa sababu ya uovu wao, hata wawe vipi au wawe na nguvu vipi, au sio? Si tulivyosoma huko nyuma kabla tumesoma hiyo, la jarama annahum fil akhirati hum nini humul akhsaruna. Hakuna shaka kwamba makafiri hao ni watu waliokuwa wamekula hasara kubwa duniani na wapi na akhira. Sawa. Kufaidika na turathi kubwa ya tarehe kama nilivyosema, kufahamu mfano kwenye vyombo vya habari na vile vile tunasema kwa vyombo vya habari, vyombo vya habari vinatakiwa kwetu sisi katika Uislamu vifaidike na turathi ya Kiislamu ilipo kwa ajili ya nini? Katika kufundisha watu, kufikisha. Sawa. Mfano katika vikao na dawati mbalimbali, kuna vikao vyetu vya mambo mbalimbali, tunazungumzia mambo, tunatakiwa tufaidike na historia yetu, kuingiza. Sawa. Kufaidika vinavyo vile katika kuhamasisha umma katika masuala ya kheri, dawa, kuamka umma, nahdhatul umma. Jamaa wewe nyinyi, sisi hatuwezi kuja juu mpaka turejee nyuma, tutazame jana yetu tulikuwa vipi, tutengenezee. Sawa. Kwetu sisi turejee katika ile tunasema archive yetu. Sawa. Marja zetu turejee. Wakati maktaba zetu turejee katika maktaba zetu, tutizame tu. Panguse mavumbi vitabu tutizame. Tuingie ndani tusome. Vipi watu walijenga ufahamu mpaka watu wakawa wanaweza kupigania jihadi, wakaanza kulingania, wakaweza kuvumbua mambo. Lazima haya warejeshe. Umma unasimama kwa kuhuisha amjadi wake. Amjadi ni nani?
Watu wale watu wakubwa, udhamaa tunasema. Sawa? Wewe unakuwa nyumbani tunaambia wewe babako alikuwa mtu, babu yako mfano alikuwa mtu madhubuti, anachinja, hamna ng'ombe alikuwa hawezi kumchinja. Hata wewe mbabe vipi, peke yake atamwangusha. Sawa? Nini, kwani unamwambia mtoto wako hivyo? Kwani umemrejesha kwa babu?
Jenga
Umjenga nini? Umjenga ushujaa. Au sio? Lakini wewe mvivu kama babu yako.
Mbuzi anakujenga.
Eh?
Hata mbuzi anakujenga.
Kuku, mbuzi si afadhali. Ana pembe. Utaambia wewe kama yule alipokuwa babu yako ndio wewe sasa. Hawezi lolote alikuwa. Kila kitu yeye, mama yetu ndo afanye nini? Afanye yeye. Umemtengeneza au umemua? Unambomoa. Ni uhakika. Kweli ni uhakika ilikuwa amepita. Lakini mjenge katika nini? Mjenge katika mazuri. Sasa tunaposoma historia, upande ule wa udhaifu unaweza kuzungumzwa na unatakiwa kuzungumzwa, watu wajue madhaifu. Lakini lazima uende vipi? Kwa malengo ya nini jamaa? Kuondosha udhaifu. Sawa? Wewe babako lakini alikuwa madhubuti katika masuala fulani. Sasa unajua kumbe baba alikuwa na tatizo lake lilikuwa hivi, lakini alikuwa ni imara. Lakini wewe unampa negative tu. Ati wewe unampa upande ule wa kubomoa bomoa tu, huku mpi. Mafuta umeona jamaa? Kwa sababu hatutaki katika kusoma tena, hatuna maana kwamba tuwape watu mazuri, yale makosa yasizungumzwe, yanapaswa kuzungumzwa watu kwa ajili ya kufanya nini? Kujikosoa. Ndio maana masahaba wakiuliza watu wengine kuhusu mambo ya shari tu. Sio, mimi nilikuwa nikiuliza mtume na saa moja na saa tano, mimi nilikuwa nikimuuliza mtume katika nini? Katika haya makosa. Kwa nini nipate kuepukana nayo? Tufahamu jamaa? Kwa hivyo hiyo ni himaya vile vile. Kwa hivyo ili umma uamke, nahadha tunasema upate kujiamka. Unasema unahitajia nini? Unahitajia kujua tarehe yake. Sawa. Wewe tunataka tufaidike na vile vile katika faida moja kutumia muda kwa kusoma vile vile. Ili ufaidike, na maana lazima utoe muda wako kwa kusoma. Ufaidike na kitu, hakiwezi kufaidika na kitu bila kufanya nini? Kupoteza muda. Unataka wewe fundi umeme lazima ufanye nini? Poteze muda uenda kukaa na mwalimu wa umeme, au sio?
Usipoteze muda, ule muda utumie vizuri.
Utumie vizuri eh? So, shukrani. Utumie muda wako. Hamsela anasema tusipoteze muda. Lakini tutumie muda katika kusoma.
Vizuri. Tenge muda.
Tutenge muda. Na katika jambo zito hilo katika kusoma kwamba watu hatutengi muda wa kusoma. Lakini tunaweza kutenga muda wa nini? Katika matumizi ya kawaida tu. Mazungumzo ya kutazama mpira, kutazama mchezo fulani, hapo tunatenga muda mzuri.
Mpira.
Lakini katika kusoma muda wetu au sikwani hapo. Tuna mambo mengi. Tunaweza tukawa na muda wa kukaa tu, watu mwingine barazani tu, hutazame mpira, hutazame mereka, hutazame karate, umekaa tu nini? Barazani tu.
Vijiweni.
Kijiweni basi tu. Angalau ungetazama karate ukapata angalau ngumi inapigwa wapi? Kusaidii. Unaweza kuja kaja dharura siku hiyo jamaa anakuonea ukashtukizia kofi limekwenda automatic inakuja watu mwingine jamaa. Au siku jamaa. Lakini wewe umekaa barazani akija adui akikushambulia siku na nafasi ipo.
Panchi ngumi.
Unaweza ukapiga pala siku ukashangaa amepiga vipi wala hujui. Au siku unashangaa katika mambo haya. Afu unapata Unajijenga imara. Mimi katika maisha yangu siku moja siwezi kusahau, nilisokotwa sawa sawa kwa maneno. Basi nikajibu neno yule jamaa, yani baadaye alhamdulillah, nilipokaa nyumbani nilishangaa. Hey, mimi nimejibu vile. Sasa umepata wapi vile? Kwa kusoma pengine umeona pala huyu mtu kuna pahala inabidi mtu lazima umjibu. Kwa hivyo umejikuta pale umejibu, sio? Nishangaa. Pale yule mtu mmoja nikamwendea, nikamwomba radhi, samahani. Siamini nilikuwa tena zamani, sio kama labda leo watu zamani Sheikh. Sawa. Kwa hivyo kuna muhimu kutenga muda kwa masuala mbalimbali, na hasa muda wa kusoma. Na muda wa kusoma, alafu kusoma ni ujanja. Sio para pake hapo leo, lakini kusoma vile ni katika ni ujanja kusoma. Yaani unaweza ukasoma wewe bila kukaa nyumbani na kitabu. Lakini ukasoma. Kwa leo ndo kabisa unaweza kukaa ofisini kwako wapi nusu saa tu ukapata ukasoma kitu kikubwa sana. Faragha nusu saa.
Naona kuna hiyo Open University.
Open University na zipo. Na vyuo vikuu huria wanaita eh? Unasoma. Uko nyumbani unasoma. Muhimu ile kutengeneza ile nini? Ukawa una will na wish ile ya kusoma tu. Sawa? Kutengeneza ile irada, tunasema irada. Nataka. Ndio irada. Sawa? Kutengeneza ndani ya nafsi yako nini? Nataka. Sasa ikiwa hamna nataka, inakuwa mtu hawezi kufanya jambo lolote. Lakini wewe siku zote sema nataka kufanya hili, nataka, wallahi utafanya mambo chungu mzima. Na hii ndio inatakiwa, ndio irada. Sawa. Kuna Saladin nataka nisali wapi? Kudusi. Hakusali. Na mimbari yake, nataka mimbari tangu yuko shababu. Kenda na akasali. Kasindi Al-Aqsa. Tena ni mfunguzi kaingia. Kwa hivyo kwanza kutengeneza nini? Al-irada. Kumbuka siku zote kutengeneza nataka. Sawa. Na watoto wao utengeneze nataka, wao nao waweze kufanya nini? Nataka. Na kama hamna hii mushkila. Sawa jamaa. Faida nyingine, kutayarisha nafsi na kulea kwa ajili ya akhera kwa kuzingatia waliopita. Katika faida ya kusoma tarehe vile vile, kutayarisha nafsi yako. Kwa sababu unaposoma watu jamaa waliangamizwa, watu wa Lut waliangamizwa, nisije kuwa kama watu wa Lut. Kwa hivyo unatengeneza nafsi yako, unailea nafsi yako kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya akhera. Kujenga subra na kigezo kizuri kwa walinganiaji. Faida nyingine hiyo. Vyanzo vya tarehe tuvilizungumza kidogo, lakini kwa ujumla Qur'ani na Sunna kwetu sisi na sira ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ndio vyanzo vikuu. Qur'ani, sira, Sunna Mtume sallallahu alayhi wasallam pamoja na sira yake. Hakuna chanzo chochote unachokitaka kusoma tarehe katika Uislamu lazima urejee katika Qur'ani nini na Sunna ya Mtume sallam na sira ya Mtume sallam. Hivi ndio vyanzo vikuu. Na tumeona Qur'ani vipi? Qur'ani tumeona inaturejesha mpaka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio tukasema kwetu sisi tarehe sio kitu, kwetu sisi tarehe sisi la yake inarejea kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa, anapokuambia kaumbwa mwanadamu, nani kakwambia? Kakwambia mtume kupitia nani? Kupitia Jibril. Jibril kapwana nani taarifa hiyo? Kwa hivyo unarejea marejeo yako kubwa zaidi ni Allah subhanahu wa ta'ala. Sawa? Vitabu vya tarehe za Kiislamu vile vile baada ya sira vitabu vya tarehe vile vile kuna vitabu vingine chungu nzima katika jamii, vingine vitabu rejea nyingine zipo, hata rejea za watu wa jiografia vile vile, watu wa safari wale watu waliohangaika katika ulimwengu, kina Ibn Batuta, kina Ibn Masudi, zote hizo ni katika jumla nini? Ya jumla ya tarehe za zile za safari.
Sawa. Mfano hapo Sheikh Omar kasafiri ulimwengu hapa, akaenda leo kaenda Austria, kesho alikuwa wako wapi kwao kule wapi Amsterdam, si ndio kwenu kule. Hakusahau. Akatoka pale akaenda kwa wengine. Ana safari yake zote kakusanya nini alafu zile taarifa chungu nzima. Ndo rihilati zile. Ndio maana watu wale sasa wanatoka wakafahamu, wakaenda kila anapokwenda anadawini, anaandika vitu. Sawa, atakuja baadaye rihlati zile na nilipokuwa pale fulani watu wanaishi. Mfano mtu kenda India, kakaa India pia miaka 5 6, watu wa rihlati wale wanaosafiri, anaandika kila analolikuta, maisha ya watu wa India wako vipi, katika ibada wako vipi, katika maisha ya kawaida wako vipi, anadawini. Sasa anakwenda zake Urusi, anakaa miaka miwili mitatu, anaandika, anakwenda. Kwa hivyo unakuta tadwini diwani ya rihlati zile ni source ya nini vile vile ya tarehe, kwa sababu wewe unaweza ukajua maisha ya India bila kuweko India kwa kusoma safari za watu, sawa au sio jambo? Na vitabu vingine vya adabu hivi tunaita vya literature ambazo zile zimezungumzia ambazo tuko ziko hizi zile unabidi umakini tu, lakini zinakupa nini? Zinaweza zikakupa mfano katika adabiyat katika Uislamu, ukisoma mashairi ya watu kabla ya Uislamu unapata kujua watu walikuwa wanafikiri vipi. Taban kwa hadhari hapa katika vitu kama hivi. Au unaposoma mfano literature za Uingereza zinakupa nini? Fasihi hizi tunaita zinakupa nini jamaa? Nakupa kufahamu wao watu wana vipi wanafikiri. Sawa? Unafahamu wanaishi vipi. Sawa. Tumesema na nyaraka vile vile mazungumzo mubashara, mazungumzo mubashara. Unakuja kwa mtu mzima fulani kaona mambo chungu nzima aliyopita, mna unazungumza naye anakupa nini? Tarehe vipi alivyokuwa yeye kauona ulimwengu. Mwingine unakwenda unapata kukusanya. Na ndio maana hutakiwi kwenda kukusanya kwa mtu mmoja, unataka upite kwa watu chungu nzima katika swala hili, kwa sababu kila mmoja anaweza akawa nini? Anakupa wakati mwingine katika mazungumzo, kila mmoja atakupa alivyokuwa mtazamo wake. Pengine kama umemuuliza mtu alikuwa na mtazamo wa kulia, atakupa tarehe kwa mtazamo wa kulia. Ukienda kwa mtazamo wa kushoto, atakupa mtazamo wa kushoto. Kama leo ukienda katika mrengo wa siasa wa ubepari mfano tunaita. Sasa ukakuta mtu yeye alikuwa amebase kule mfano katika fikra, atakupa yeye tarehe kwa mujibu wa
Wenyewe
wewe pale ndio watu walikuwa wanaleta maendeleo katika nchi kwa sababu walikuwa gawa hivi. Na ukienda kwa mtu ana fikra za kiishtirakia za kijamaa za Urusi na nini, atakupa yeye kwamba wakulima walikuwa wana nini? Wameonewa mpaka bourgeoisie na nini proletariat, au sio? Atakupa. Sasa wewe utabidi ufanye nini hapa? Uwe na gharbala. Tija. Uwe na nini? Gharbala nini? Ha? Nishalionyesha lakini ndo lugha ya mikono pia jamaa ina nini? Inaonyesha vitu, au sio? Nimesema gharbala. Baza gharbala nini maana yake? Au ukae jikoni hata siku moja bwana. Gharbala. Hiyo anaona sio lile nini uwe na chungio. Ule upate kuchekecha. Sawa, ndo gharbala anaitwa Kiarabu. Chungio lazima uwe na nini? Katika source nyingine za historia lazima uweze kuchuja katika vitu vile. Chekeche ndio, sio kwamba ziko moja kwa moja, kwa sababu katika kitu ambacho kinapata tabu ni history, sawa? Kitu ambacho kinapata tabu nini jamaa?
historia.
Historia. Kwa sababu historia watu wengine kama kurejea katika zile pesa ile rejea sahihi inaonewa sana na watu, kwa sababu kila mmoja anaweza akaandika history kwa vile anavyo katika mrengo wake aliokuwa nao, sawa?
Tumalizie kwa kuonesha sifa za tarehe ya Kiislamu. Kwanza mafungamano yake tumesema ni kwanza inatokana na nani? Inarejea moja kwa moja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa hivyo usahihi wake huko ni mkubwa kuliko wengine. Inakupa wewe vile vile mifungamano ya baina ya mitume waliopita na sisi. Ni sehemu ya ibada. Katika sifa nyingine kubwa ni sehemu ya nini? Sehemu ya ibada. Shara lakum min dini ma wasa bihi Nuha walladhi awhayna ilayka wa ma wasayna bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, katika sura Shura ya 13 inakubainisha kwamba haya tulokupa wewe ni yale ambayo tumewapa mitume waliopita kabla yako, nani Musa na wengine, sawa, Nuhu na tunampa Ibrahim na Musa na Isa. Kwa hivyo unaona ile tumerejea wapi? Kule kule katika historia. Vile vile katika aya Sura al-Baqara ya 133 refu hiyo na muda ushakwisha, lakini nasema am kuntum shuhada idha hadara yaqub al-maut idh qala li bani ma ta'buduna min ba'di qalu na'budu ilahaka wa ilaha abaika Ibrahim wa Ismaila wa Ishaqa ilahan wahida wa nahnu lahu muslimuna. Natupa hiyo historia ya ibada Ibrahim alipowapa wasia watoto wake ndio abudia nani? Sasa no. Sawa. Wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin. Nani huyo? Balqisi, au sio? Historia imetupa kwa Balqis alisilimu pamoja na nabii kwa Suleiman, akamkubali nabii, akamkubali Allah Subhanahu wa ta'ala kupitia nani? Kupitia Suleiman alayhi salam. Kwa ni tarehe yenye uhakika na usahihi, ina vielelezo na sharhi yake muhimu, na yani ina sharhi historia ya Kiislamu na sharhi ya kutosha kabisa, yenye uhai na yenye kurejea. Sawa. Hiyo ndio yenye bishara njema. Mwisho kabisa kwa leo ni bishara njema daima kwa ajili ya mustakbala wa Uislamu. Inna lanansuru rusulana walladhina amanu fil hayati dunya wa yawma yaqumu al-ashhad. Sawa. Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minina. Aya chungu nzima zinazungumzia Surat al-Anfal. Inna alladhina kafaru yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillahi fasayunfiquna thumma takunu alaihim hasara thumma yughlabun walladhina kafaru ila jahannama yusharun. Inakurejesha kuona vipi wale waliokufuru watapoteza mali zao. Sawa. Na Mtume sasa anasema, nafikiri tumalizie hapo. Tutamalizia hapo kwa leo inshallah. Tukiingia kesho tuna katika tutatizama zaidi tu moja kwa moja katika aya zetu, lakini kipengele kimoja tutakuwa tuna faida gani tunapata katika visa vya mitume, ndio tutakuwa tutaondokea katika utangulizi huo, sawa. Lakini huo ujumla wa tarehe tutakuwa tushamaliza hapa mpaka kufika hapo tulipofika. Sasa kesho tunaanza na aya zetu, lakini kwanza tutazama, je, katika vile visa tunaposoma vile visa vya mitume katika Qur'an, je, kuna faida yoyote mtu anayepata kwanza? Sawa, kabla hatujavizama hivyo itakuwa kama ndio ile tunasema nini momentum yetu ya kufahamu visa vinavyokuja. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wasallam. Jazakumullahu khair.